Baraza la Wawakilishi la Marekani lakabiliana na Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC. Kufuatia ombi la mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC la kutoa kibali cha kukamatwa viongozi wa utawala wa Israeli, Baraza la Wawakilishi la Marekani mnamo Jumanne Juni 4 liliidhinisha mpango wa kuiwekea vikwazo mahakama hiyo, ikiwa ni katika kuitetea Tel Aviv kwa hali na mali. Mpango kuwawekea vikwazo maafisa wa Mahakama ya Kimataifa Jinai ambao wanahusika katika kesi ya uchunguzi dhidi ya viongozi wa Israeli uliidhinishwa siku ya Jumanne kwa kura 247 za ndio dhidi ya kura 155 za hapana katika Baraza la Wawakilishi la Marekani, Congress, ambapo karibu wa Republican wote waliohudhuria kikao hicho walipiga kura ya kuunga mkono na wanademokrati 42 pia walijiunga na hatua hiyo dhidi ya ICC. Hata hivyo, mswada huo yumkini usipitishwe katika baraza la Senate inayodhibitiwa na Wademokrati. Kwa sababu hiyo, mpango huo unaweza kuonekana kuwa wenye muundo wa nembo ya upinzani wa Marekani dhidi ya ICC. Michael McCaul, mwenyekiti wa kamati ya mahusiano ya kigeni ya Baraza la Wawakilishi la Marekani, ambaye ni wa chama cha Republican, amelaani ICC na kudai kuwa imevuka mipaka kwa kutaka Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, akamatwe. Vikwazo vilivyowekwa katika muswada huo dhidi ya mwendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa Jinai na wanachama wengine wa mahakama hii ni kuwazuia kuingia katika ardhi ya Marekani. Pia kwa mujibu wa mpango huo, visa za kusafiria za maafisa wa mahakama ya ICC ambao kwa sasa wanaruhusiwa kuingia Marekani zitabadilishwa na pia watapigwa marufuku kununua nyumba na miamala yenye mali isiyohamishika nchini Marekani. Bila shaka, ikiwa mpango huu utapitishwa katika Seneti na kuwa sheria, itamlazimu rais wa Marekani kuweka vikwazo dhidi ya maafisa wa ICC ambao watahusika katika jaribio lolote la kuchunguza, kukamata, kuweka kizuizini au kumhukumu mtu yeyote anayeungwa mkono na Marekani na washirika wake. Wawakilishi wa chama cha Republican katika bunge la Marekani Mei 8 walitangaza kuwa wanatayarisha mpango wa kuiwekea vikwazo ICC iwapo mahakama hii ya Umoja Mataifa itatoa kibali cha kukamatwa viongozi wa Israeli. Utawala Biden ulikuwa umeliita ombi la hati ya kukamatwa Netanyahu na watenda jinai wenzake kuwa eti ni ya kidhalimu, lakini hakuunga mkono vikwazo dhidi ya ICC. Joe Biden hapo awali alitangaza upinzani wake mkubwa kwa vikwazo hivi dhidi ya ICC na kusema kwamba ikulu ya White House haiviungi mkono. Hatua hii ya Baraza la Wawakilishi la Marekani imechukuliwa baada ya Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa Jinai, kutaka itolewe hati ya kukamatwa waziri mkuu na waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni wa Israeli, jambo ambalo limeikasirisha Marekani. Alitangaza katika mkutano na waandishi wa habari kwamba anajaribu kutoa hati ya kukamatwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wa vita wa Israeli Yoav Gallant kwa jinai za kivita katika ukanda wa Gaza. Majaji wa mahakama ya ICC wanapaswa kutoa uamuzi wao kuhusu ombi la mwendesha mashtaka mkuu huyo. Haijabainika wazi uamuzi huo utachukuliwa lini. Maamuzi haya wakati mwingine huchukua wiki au miezi kadhaa. Wakati huo huo, serikali ya Biden bado inajaribu kuwahadaa walimwengu kuwa utawala katili wa Israeli haujatenda jinai za kivita. Kuhusiana na hilo, Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, amedai kuwa bado haijabainika iwapo Israeli imefanya uhalifu wa kivita huko Gaza baada ya Rais Joe Biden kuiunga mkono Israeli katika vita vya Gaza. Ingawa jinai za utawala wa Kizayuni, hususan mauaji halaiki ya watu wa Gaza na vilevile utumiaji wa silaha ya njaa dhidi ya Palestina ni suala lililo wazi na lisilopingika, lakini Marekani inazuia kulaaniwa utawala huo katili katika taasisi za kimataifa kama vile Mahakama ya Kimataifa ya Haki na Mahakama ya Kimataifa ya Jinai, baada ya Afrika Kusini kuishtaki Israeli katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki kwa kukiuka mkataba wa Geneva dhidi ya mauaji ya kimbari mwaka 1948. Ikulu ya White House ilitangaza waziwazi upinzani wake dhidi ya hatua hiyo. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni iliripoti hivi karibuni kwamba kuna uwezekano wa kutiwa mbaroni viongozi wakuu wa Tel Aviv na Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC. Kwa hakika, kuidhinishwa mpango wa vikwazo dhidi ya Mahakama ya Kimataifa Jinai katika Baraza la Wawakilishi la Marekani ni ishara nyingine ya uungaji mkono wa pande zote wa Washington kwa utawala wa Kizayuni na matumizi ya madaraka na nafasi yake katika kuadhibu taasisi za kimataifa za mahakama kwa ajili ya kuzuia kufunguliwa mashtaka viongozi wakuu wa Israeli wanaotuhumiwa kuhusika na makosa jinai. Hakuna shaka kuwa jinai za Kizayuni katika vita vya Gaza, hususan mauaji ya kimbari ya Palestina, yanatekelezwa kwa amri ya moja kwa moja ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na Waziri wa Vita Yoav Gallant. Hata hivyo, ushahidi usio na shaka katika mauaji ya halaiki ya utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza umezidisha mashinikizo ya kimataifa ya kutolewa hati ya kukamatwa viongozi wakuu wa utawala wa Israeli na kufikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa jinai. Nukta muhimu ni kwamba licha ya vitisho na upinzani wa Marekani kuhusu kukamatwa vinara wa utawala wa Kizayuni wa Israeli na kutoa vitisho dhidi ya mahakama ya ICC ambayo inataka kuwakamata watenda jinai hao, lakini hatua za hivi karibuni za taasisi hizo za mahakama zikiwemo ICC na mahakama ya kimataifa ya haki ICJ dhidi ya Israeli ni dalili kuwa Marekani inakabiliwa na changamoto kubwa katika utekelezaji wa vikwazo na vitisho dhidi ya taasisi hizo za kimataifa. Inavyoelekea ni kuwa Marekani itaendelea kutengwa kimataifa iwapo itatekeleza vitisho vyake hivyo dhidi ya mahakama ya kimataifa ya jinai. Vilevile, jeshi la anga la utawala wa Kizayuni wa Israeli alfajiri wa kuamkia Alhamis limeshambulia kwa makombora skuli ya Umoja wa Mataifa katika kambi ya Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza na kuwaua shahidi wa Palestina wasiopungua 32 wakiwemo watoto na wanawake na kujeruhi makumi ya wengine. Maelfu ya Wapalestina waliolazimika kuyahama makazi yao walikuwa wamepatiwa hifadhi katika skuli hiyo ya kambi ya Nuseirat ya Al-Sardi ambayo inasimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina. Ismail Al-Thawabta, msemaji wa idara ya habari ya serikali ya Gaza, amesema idadi kubwa ya waliofariki na waliojeruhiwa walikuwa wakiwasili katika hospitali ya Al-Aqsa katikati mwa Gaza. Al-Thawabta amevieleza vyombo vya habari mauaji haya ya kutisha yaliyofanywa na utawala ghasibu wa Israeli ni ushahidi wa wazi wa mauaji ya kimbari na maangamizi ya kizazi dhidi ya raia wakiwemo wanawake na watoto na watu waliolazimika kuhama makazi yao katika ukanda wa Gaza. Vile vile, Wizara ya Afya Lebanon imetangaza kuwa watu 400 wameuawa shahidi tangu jeshi la utawala Kizayuni wa Israeli lilipoanzisha mashambulizi dhidi ya nchi hiyo mwezi Oktoba 2023. Kwa mujibu wa IRNA, Wizara ya Afya Lebanon imesema tangu ilipoanza mashambulizi ya jeshi la utawala Kizayuni nchini humo Oktoba mwaka 2023, watu 400 wameuawa shahidi na wengine 1603 wamejeruhiwa. Wizara ya Afya Lebanon imebainisha kuwa tokea wakati huo hadi sasa watu 94,000 wamelazimika kuyahama makazi yao. Wakati huo huo, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetangaza kwenye ripoti yake iliyotoa Jumatano kwamba tangu Oktoba 7, 2023 hadi sasa jeshi la Israeli limetumia silaha zenye phosphorus nyeupe dhidi ya vitongoji visivyopungua 17 kusini mwa Lebanon na kuhatarisha maisha ya raia, mbali na wengi waliolazimika kuyahama makazi yao. Vilevile, vita vya mauaji ya kimbari vinavyoendelezwa na utawala wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza vimeenea hadi eneo linalokaliwa kwa mabavu na Israeli la Ukingo Magharibi wa mto Jordan, ambako sasa imeripotiwa kuwa zaidi ya Wapalestina 500 kwenye ukingo huo wameuawa tangu kuanza vita tarehe 7 mwezi Oktoba. Na hayo ni kwa mujibu wa kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Volker Turk, ambaye amelaani mauaji hayo huku akitoa wito kwa utawala wa Israeli kusitisha vita dhidi ya Wapalestina. Aidha, ametaka wahusika wa jinai hizo wawajibishwe. Vifo vya watoto hao pamoja na mauaji ya Wapalestina wengine zaidi ya 4 yaliyofanywa na jeshi la Israeli siku ya Jumanne imefanya idadi ya vifo vya Wapalestina huko Ukingo wa Magharibi kufikia 505 tangu mwezi Oktoba mwaka 2023. Vile vile, naibu katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon amesema sisi tuko tayari kwa vita kamili na vya pande zote na utawala wa Kizayuni. Kwa mujibu wa IRNA, Sheikh Naim Qassem amesisitiza kuwa hatua yoyote ya Israeli ya kupanua vita na Lebanon itasababisha maangamizi na uharibifu kwa utawala huo na kwa Wazayuni kulazimika kuyahama makazi yao katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Naim Qassem amebainisha kwa kusema, kwenye kipindi cha miezi miwili iliyopita tulipewa vitisho mara kadhaa. Hatukutaka tuache kupigana vita na Wazayuni, lakini jibu letu lilikuwa ni kwamba kambi ya Lebanon imeungana na kambi ya ukanda wa Gaza. Vilevile, utawala wa Kizayuni wa Israeli umedondosha zaidi ya tani 70,000 za mabomu kwenye ardhi ya ukanda wa Gaza tangu Oktoba 2023, kiwango ambacho ni kikubwa zaidi kulinganisha na mabomu yaliyodondoshwa kwenye miji ya Dresden, Hamburg na London kwa pamoja wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Mwishoni mwa mwezi wa Aprili, shirika la kutetea haki za binadamu la Euromed Human Rights Monitor lilitoa makadirio yaliyoonyesha kuwa takriban tani 70,000 za mabomu yamedondoshwa huko Gaza kwenye kipindi cha miezi 6 kuanzia Oktoba hadi Aprili 24. Shukrani kwa Babu Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.